Wakati ukiwa umeketi hapo, unaweza ukaenda kwenye kitabu kile cha Warumi ile sura ya 8. Kile kitabu cha Warumi sura ya 8. Nina imani ya kwamba tuko hapo. Yes. Kile kitabu cha Warumi sura ya 8. Hallelujah.
Amen.
Warumi sura ya 8. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Na ubarikiwe sana kwa kuwepo ibadani jioni ya leo.
Amina.
Amen. Na ukiwa katika hiyo Warumi, leo tutashughulika kuanzia na ule mstari wa 6. Eneo hili ni eneo ambalo lazima ufungue akili yako kuelewa na kufahamu yale ambayo Bwana anayo kwa ajili yetu. Warumi ile sura ya 8 tutaanzia ule mstari wa 6 jioni ya leo. Ule mstari wa 6 ambao unasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Nani anaweza kaniambia tunaendelea na somo gani? Tunaendelea na somo gani? Jinsi ya kutembea katika mfumo wa ufalme. Jinsi ya kutembea katika mfumo wa ufalme. Baada ya kuwa mwana katika ufalme wa Mungu, unatakiwa ujue jinsi ya kuishi au jinsi ya kutembea au jinsi ya kuenenda ndani ya huu ufalme. Haleluya. Na ndicho kitu ambacho tumekuwa tukiendelea kujifunza. Lengo ni ili kwamba akili zetu au fahamu zetu zibadilike kutoka kwenye Ukristo kama sehemu ya dini zetu, bali tuje kukaa katika Ukristo kama ufalme ambao tunaishi ndani yake, na hivyo tuna maisha tofauti ndani ya ufalme huo. Na kama tuna maisha tofauti ndani ya ufalme huo, maana yake ni kwamba tutakuwa na matokeo ya tofauti ndani ya ufalme huo. Mama Rehema, habari yako? Karibu sana. Pole sana kwa magonjwa na matatizo. Nimefurahi kuona. Ukristo limekuwa ni jambo ambalo limezoeleka la kawaida. Mtu kusema mimi ni Mkristo ni kitu cha kawaida kwa sababu ya maisha ya kawaida. Lakini Inatakiwa ifike mahali Mkristo anaposema mimi ni Mkristo, inakuwa ni jambo la kutisha kwa wasiokuwa Wakristo. Inakuwa ni jambo la kuogopesha. Inakuwa ni jambo ambalo linaweza likatengeneza hata taharuki. Kwa kuwa tafsiri ya Ukristo itakuwa imebeba taswira lingine au taswira nyingine au fahamu mwingine. Sasa ipo kazi kubwa sana kwa kanisa kuweza kujifunza na kufundishwa jinsi ya kuwa Wakristo kwa maana ya watu katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Kuna saa inasikitisha sana unapoyafundisha masomo haya, kwa sababu inakuwa ni kama vile unawaambia watu vitu visivyowezekana, si kwa sababu vitu haviwezekani, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo ufahamu na akili za watu zimechagua kuelewa na kujua, na wakaweka mipaka yao hapo. Na ndiyo maana hata swala la kuwa serious na Ukristo liko kwa watu wachache sana. Ni watu wachache sana. Watu wengi wameridhika na level au na kile kiwango cha Ukristo kuwa dini yao na dhehebu lao, na hiyo inawatosha. Inabaki tu kuwa watu ambao wanafahamika kama watu wa imani ya Kikristo, lakini imani isiyokuwa na matendo. Ninaposema imani isiyokuwa na matendo, unaweza usinielewe, kwa sababu Wakristo ndio mabingwa wa kutangaza na kushuhudia matendo mema. Ndio watu wanaongoza kwa kukemea ubaya na maovu. Sasa mchungaji, unamaanisha nini kusema ya kwamba watu wamekuwa na Ukristo ambao ni imani tu na imani isiyokuwa na matendo? Shida ni moja, ni kwamba ufahamu wa Wakristo ulipotoka kwa watu kutokuweza kuligawanya kwa usahihi neno la Mungu, kuligawanya kwa usahihi neno la Mungu, na hivyo kukosa mafunuo halisi ya usahihi wa neno, na tukabaki tumebeba Ukristo kama dini na dini kadhaa, madhehebu mbalimbali, na hivyo tukawa ni vyama vya madhehebu. Ile hali uhalisia ni kwamba Mungu anachokitaka ni kwamba kupitia watu wake yeye adhihirike na aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia watu wake ufalme wake ufahamike na ujulikane na ufike kila mahali, maana ni ufalme usiokuwa na mwisho. Lakini haiko hivyo, na ikiwa hivyo basi ni kwa watu wachache sana, walio wengi hawana maarifa ya ufalme, na kwa sababu hiyo wanabaki kuishi maisha ya kawaida, maisha ya watu kabisa, watu wa kawaida, tena watu wa chini sana. Na Wakristo wamekuwa ni watu ambao tunaongoza kwa shida, tabu, dhiki, kunyanyasika, kutokuwa na majibu. Ya tuwape muda washughulikie umeme mara moja. Tuwape muda washughulikie umeme mara moja. Umeme wa Kigoma unakatika mara kwa mara sasa hivi. Waambie umerudi.
Sasa inapofika kwamba ni saa tunajifunza mambo haya, kidogo huwa yanazaa sura ya ugeni, kama vile ni vitu vigeni, vitu ambavyo Wakristo hawajazoea kusikia wala kujifunza, lakini ndio uhalisia wa Ukristo, na ni ukweli ambao kama tukiujua na tukuushika na tukaanza kuishi, tutaona mabadiliko na mafanikio makubwa sana katika maisha yetu. Sasa kuna kitu nilikisema ya kwamba Wakristo wengi hatuna matokeo ya Ukristo, na Ukristo unafahamika kwa kuwa dini au madhehebu ya Kikristo yanafahamika na yana umaarufu sana katika kuhimiza watu kutenda matendo mema, na si kutenda mema, hata kukemea pale maovu yanapoonekana au wanapohisi uovu na ubaya ukiendelea kwa watu, hasa katika makanisa. Na dhambi imekuwa ikihubiriwa sana katika makanisa yetu kwa nguvu sana na kukaripiwa sana. Na ninaposema ya kwamba Ukristo umekuwa ni jambo ambalo halina matokeo wala halina matendo ya Ukristo kama yanavyotafsiriwa katika ufalme wa Mungu, unaweza ukachanganyikiwa na kusema hapana, Ukristo ndio unaongoza wa kufundisha watu wawe na watiifu, wamtii Mungu, washike sheria za Mungu, wafanye mambo mema. Lakini hiyo sio kusudi la Ukristo. Ukristo sio kufanya mambo mema, na wala Wakristo hatujaitwa kuiishi Torati kwa maana ya amri za Mungu, bali sisi tumeitwa kuwa hizo amri za Mungu. Wakati tunasoma hii Warumi sura hii ya 8, wakati nikifundisha ule mstari wa pili na watatu, nilisema kuna vitu hamtakiwi kusahau. Mstari wa pili unasema kwa sababu au kwa kuwa, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima, sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Anasema sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Nikasema kuna kitu kinaitwa sheria ya dhambi na mauti. Lazima ujue hiyo sheria ya dhambi na mauti ambayo umewekwa huru mbali na hiyo ni ipi. Na kwa mujibu wa muktadha wa Warumi sura ya 8, sheria ya dhambi na mauti ndio hiyo ambayo tunaiita Torati, ndio hiyo ambayo inaitwa sheria ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ule mstari wa 3 anasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Anasema yasiyowezekana kwa sheria. Hana maana ya kwamba kuna maeneo ya sheria yanawezekana na mengine hayawezekani. Sheria ya Mungu ni moja. Na ndio maana kwa kanuni zake sheria ni kwamba unaposhika Torati, kwa mfano zile amri 10, maandiko yanasema ukipatikana na hatia katika moja, maana yake una hatia ya nini? Ya zote. Unaweza ukasema siibi, sizini, sitamani, lakini ukasema uongo kidogo, ukasema tu uongo hata kidogo, maana yake una hatia. Hauna tofauti na aliyeiba, hauna tofauti na aliyezini, hauna tofauti na aliyetamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Mungu kwa kumtuma mwanae, mstari wa 3 unasema Mungu kwa kumtuma mwanae mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi.
Mwili ulio wa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu sheria ilikuwa dhaifu. Ilikuwa dhaifu kwa sababu ya dhambi. Na maandiko yamesema dhambi iko wapi? Dhambi iko katika nini? Katika mwili. Ameita mwili ulio wa dhambi. Kwa hiyo hata Kristo mwili aliovaa ni mwili ulio wa nini? Wa dhambi. Anasema sheria ya Mungu ni nzuri, inasema usiibe, usiue, usizini, usitamani, usishuhudie uongo na kadha wa kadha. Ila anasema kwa sababu ya dhambi inayoishi katika mwili, sheria ilionekana kuwa dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu kila mwanadamu alipojaribu kuishi kwa kuifuata sheria, kumbuka mwanadamu anaishi katika mwili na mwili ni mwili wa dhambi. Kwa hiyo kile ambacho sheria inakikataza ndicho ambacho mwili unaweza. Bwana Yesu atusaidie. Na ndio maana ungeliweza kujitahidi ukashika hata amri 7 au 8 katika zile 10, moja tu ikakufanya kuwa na hatia ya zote. Kwa sababu hiyo sheria ikawa dhaifu, kwa maana ya kwamba sheria ikashindwa kumsaidia nani? Mwanadamu aliye katika nini? Katika mwili. Sasa Mungu akaja mwenyewe katika mwili. Maandiko yanasema akaja akaihukumu dhambi katika nini? Katika mwili. Sasa hapa ni mahali ambapo watu wengi huwa hawaelewi kabisa. Kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili. Mstari wa 4 anasema kwa nini Mungu aliihukumu dhambi katika mwili? Haijasema Mungu aliiua dhambi katika mwili. Anasema dhambi ilihukumiwa katika nini? Katika mwili. Maana yake nini? Kristo alipokuja aliuvaa mwili na akaja ili yale yote ambayo Torati inayaagiza yeye ayashike akiwa katika mwili, na anapoyaweza, na kisha akailipia deni, hatia ya mwili au hatia ya dhambi katika mwili. Kule ndiko kuihukumu dhambi katika mwili. Na ndio maana maandiko yanasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Kwa hiyo alibeba kila aina ya udhaifu na hatia iliyopatikana kwa mtu kwa sababu ya sheria. Sheria ikiagiza hivi, mtu anajikuta yale aliyoagizwa ndiyo aliyoyavunja. Sasa kwa sababu yamekuwa yakivunjwa, hakuna aliyeweza. Akaja Mungu mwenyewe akayaweza akiwa ndani ya mwili na akasulubiwa akiwa katika mwili, ili kwamba yale maagizo ya sheria yasidaiwe tena kwa mtu yeyote. Ndicho anachokisema katika ule mstari wa 4, anasema ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Anasema kwa sababu dhambi ilihukumiwa katika mwili, basi Mungu ameyafuta maisha ya watu wake kutoka kwenye watu wa mwilini na kuyafanya kuwa watu wa nini? Wa rohoni. Tunaelewana sasa? Kwa hiyo bado unaishi katika mwili, lakini maisha yako si ya mwilini, maisha yako ni ya rohoni. Haleluya. Maisha yako ni ya rohoni. Na ndiyo maana hata inapokuja katika mchakato wa kwenda mbinguni, mwili huo uliouvaa ambao katika huo dhambi ilihukumiwa hauna nafasi mbinguni. Mungu ameweka miili mipya. Nasema miili isiyofanya nini? Isiyoharibika. Miili ambayo itakuwa haina deni wala hatia ya dhambi ndani yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nikasema ushike jambo moja hapa. Kuna kitu Mungu amefanya. Ameihukumu dhambi katika mwili, kwa maana ya kwamba dhambi hana kokote anakoweza kutembelea isipokuwa wapi? Mwilini. Hello? Mwili wako ndio umebeba signal ya dhambi, na kwa sababu hiyo imefungiwa katika mwili.
Haina uwezo wa kwenda zaidi ya hapo. Sasa kama vile ambavyo katika mwili Mungu aliihukumu dhambi, vivyo hivyo na sisi katika miili yetu dhambi imefanya nini? Imehukumiwa. Kwa hiyo hatuna uzima au hatuna uhai tena kwa jinsi ya nini? Kwa jinsi ya mwili. Sijui kama Wakristo wataelewa hii kitu. Hatuna uzima tena kwa jinsi ya mwili, au niseme hatuna uhai tena kwa jinsi ya nini? Kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo sasa, mchungaji, mwili wetu una kazi gani? Mwili wetu una kazi moja tu, moja tu, ya kuhakikisha ya kwamba tunakuwepo katika dunia hii kwa namna ya mwili, huku tukiyatimiza makusudi ya mbingu na si makusudi ya mwili. Kwa hiyo wewe unapaswa kuutumia mwili wako, sio mwili wako ukutumie wewe. Je, kama tunaelewana sasa? Kwa sababu hiyo umepewa mamlaka juu ya mwili, kwa sababu ulikwisha kuhukumiwa dhambi mwili. Anasemaje? Maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi. Kwa hiyo ndani yetu sisi yale yote ambayo Torati inayaagiza, sheria ya Mungu inayaagiza, ambayo yalikuwa hayawezekani kwa jinsi ambavyo mwili ulikuwa dhaifu kwa sababu ya dhambi, anasema yale yote yametimizwa ndani yetu, kwa maana ya kwamba hatuna deni tena juu ya nini? Juu ya Torati au juu ya nini? Juu ya sheria. Tunaelewana sasa? Sasa kanisa linaposimamia sheria kwa watu wa Mungu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba linarejea, ni sawasawa na kukataa ile kazi aliyoifanya Yesu ya kuihukumu dhambi katika mwili na watu kurejea tena kuishi kwa sheria. Sijui kama nimeeleweka. Kwa hiyo tunaposimama hapa tukaendelea kuwafundisha kanisa, usiibe, usiue, usizini, usitamani, na mtu akizini tunachukua hatua, mtu akiiba tunachukua hatua kali juu ya watu hao. Okay, inawezekana ikawa na sura nzuri sana ya kumpendeza Mungu, lakini maandiko yanasema hayakuwezekana mambo ya sheria kwa vile ambavyo sheria ilikuwa dhaifu kwa sababu ya dhambi inayoishi katika mwili. Kwa hiyo kama ingeliwezekana wanadamu kuishika sheria, Yesu asingelikuja katika mwili na wala asingelikuwa na haja ya kufa msalabani, maana tungeliiweza dhambi sisi wenyewe kwa jinsi ya nini? Kwa jinsi ya mwili, lakini haikuwezekana. Na kwa sababu hiyo mfumo wa maisha ya ufalme ukahama kutoka kwenye maisha ya mwilini tukaingia kwenye maisha ya nini? Ya rohoni. Maandiko yanasema ya ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya nini? Ya mwili. Kwa hiyo kama umeokoka, bado kuna uwezekano wa kuishi maisha ya kufuata nini? Ya kufuata mambo ya mwili, kwa sababu yapo, hayakuondolewa. Mwili uliachiwa mambo yake. Alichokifanya Kristo, alikuja kutupa uwezo wa kuishi maisha ya zaidi ya nini? Ya mwili, huku tukiwa ndani ya nini? Tukiwa ndani ya mwili. Si kama mnaelewa. Tunaishi maisha ya zaidi ya mwili huku tukiwa ndani ya mwili. Sijui kama wanaelewa Wakristo mambo haya. Na mambo haya yanakuwa magumu kufundishika kwa sababu ya hayasikiki sana katika masikio ya Wakristo. Yaani leo Wakristo hawajui ya kwamba wao ni zaidi ya miili walionayo. Hawajui ya kwamba katika mwili huu anaweza akafanya mambo makubwa ambayo mwili wake hauwezi kufanya. Je, kama tunaelewa? Na ile hali tuna ushahidi katika maandiko wa mambo makubwa yaliyofanyika na watu wa Mungu wakiwa wamevaa miili kama hiyo ulio nao. Inafika mahali hata Yakobo anasema, akitoa mifano, anasema mtazameni Elisha, alikuwa ni mwanadamu kama sisi, Aliwezaje kuifanya mvua isinyeshe kwa miaka 3.5? Si unanielewa? Okay, sikiliza. Siku moja mwanafunzi wa Yesu mmoja aliyeitwa Filipo. Filipo akakutana na toashi mmoja, akamkuta akiwa anasoma unabii wa Isaya nadhani. Wakati anasoma, Filipo akamkaribia akamuuliza yule toashi, je, unaelewa mambo haya unayoyasoma? Akasema hata wala hata sielewi. Je, ninaweza nikazungumza na wewe juu ya habari hizi? Filipo akaanza kumfunulia yule toashi maana yake maandiko yale aliyokuwa akiyasoma, na akafika mahali mpaka akamfunua Kristo. Akasema hiyo unabii unaosoma tayari ulishatimia, na huyu mtu anayeitwa Masihi aliisha kuja na akatimiza haya yote unayoyasoma hata sasa. Na kwa sasa hivi mfumo wa maisha umebadilika. Unapomwamini huyo Masihi, basi unaanza kuishi maisha mapya. Filipo akamhubiri toashi. Toashi akafika mahali akaamini, kwa sababu imani ndiyo chanzo cha maisha katika nini? Katika ufalme. Alipoamini toashi akamwambia Filipo, kwani kuna kizuizi cha mimi kubatizwa? Akasema hakuja, maana maji tunayo hapa. Je, naweza kubatizwa? Ndio, kwa nini usibatizwe? Akambatiza. Baada ya kubatiza, walipotoka katika maji, Filipo wakati anaondoka, maandiko yanasema akafanya nini? Akafanya nini Filipo? Yes, Filipo akapotea. Akapotea na baadaye akasikika na kuonekana katika mji mwingine akiendelea kuhubiri. Toashi anabaki anamtafuta Filipo pale, hamuoni. Unanielewa eh? Hamuoni. Ametumia usafiri gani? Ameondokaje eneo hilo? Mbona alikuwa na mwili kama wa toashi? Amesafiri vipi? Ameondokaje hata ameshafika mji mwingine? Filipo alipotea. Leo ningesema ni mchawi, kwa sababu wachawi ndio mnaamini kwamba wanaweza wakafanya nini? Wakapotea. Lakini kwa mujibu wa neno la Mungu, Wakristo wana huo uwezo. Uko kwao. Kwa nini? Kwa sababu Wakristo ni roho zinazoishi katika nini? Katika miili. Sasa shida iko pale ya kwamba mtu kujua jinsi gani ya kuyachukua maisha na uwezo alio nao yeye kama roho, ili ule uweza udhihirike katika mwili ambao anafanya nini? Anaishi. Na hii ndio sababu kwa nini watu wengi hawaachi kuifundisha na kuisema Torati, kwa sababu hakuna jinsi wanawaza ya kwamba panaweza pakawa na uwezekano wa mambo makubwa kufanyika mtu ukiwa katika mwili. Kwa hiyo tumejiwekea mipaka, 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 na hiyo mipaka inafunga uwezo wa Mungu ulioko ndani yetu usifanye nini? Usifanye kazi, usidhihirike na wala usionekane. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunakuwa ni watu wa kuhangaika tu, tunakuwa ni watu wa kutangatanga. Maandiko yanaonesha Yesu alipokufa na akafufuka, wanafunzi walikuwa wamejifungia katika chumba cha ndani wakiwa na hofu ya kutafutwa na Wayahudi ili wawaue. Wakati wako ndani wamejifungia, maandiko yanasema Yesu akafanya nini? Akawatokea. Wamefunga milango kila kona. Yesu akawatokea, akawaambia amani na iwe kwenu. Ameingiaje ndani na milango imefanya nini? Imefungwa. Ameingiaje ndani na milango imefungwa? Mtu mmoja akasema, unajua baada ya Yesu kufa alipofufuka, alifufuka na mwili ambao una utukufu we. Ni mwili huo huo aliofufuka nao ndio aliyomuita Tomaso akamwambia, njoo hapa, tazama mikono yangu, peleka na mkono wako katika ubavu wangu, kudhihirisha kwamba mimi ndio yule yule, kwa maana ya kwamba mwili ni ule ni ule ule. Sawa, labda tuachane na story hiyo, twende na story ile iliyo katika Yohana.
Wakati Wayahudi wamemchukua Yesu wakamkamata, hapo hajauawa bado na wala hajafufuka, wakampeleka mpaka katika korongo kubwa, wakataka wamtupe huko. Nini kilichotokea? Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema akapita katikati yao. Okay, anapitaje katikati ya watu wenye hasira na yeye na wamemkamata, lengo ni kumtupa? Yaani mmeisha mkamata mtu mna hasira naye, lengo ni kumsukuma hapo kwenye koroya akafie huko. Anapitaje katikati yao? Maana yake ni kwamba Yesu alipotea na saa anapita, walio katika mwili huu wa kawaida hawakumwona. Bwana Yesu asaidie sana. Na hayo ndiyo maisha aliyoyaleta kwetu, kwamba sasa kuanzia hapo tuishi kwa kuyafuata mambo ya roho na si mambo ya nini. Na nikakwambia kuwa makini sana. Unaweza ukawa Mkristo, kumbe ni Mkristo unayeishi kwa kufuata mambo ya mwili na wala si kwa kufuata mambo ya nini? Mambo ya roho. Na ukaishi kwa kufuata mambo ya mwili, maana yake utakuwa unaishi maisha ya kawaida ya watu walioko mwilini. Hapatokuwa na tofauti kati ya mtu aliyeokoka na ambaye hajafanya nini? Hajaokoka. Sema tu wewe uliokoka utaishi kwa kutawala mwili wako kwa nini? Kwa ukali. Kwa nini? Kwa sababu utakaa chini ya sheria na utakuwa ukijizuia kila aina ya dhambi. Sio, unanielewa? Na ndio maana Yesu akasema nao, sikiliza, kwa habari ya dhambi ngoja niwaambie makusudi ya Torati. Akasema Torati imesema usizini, si ndio? Akasema lakini amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amefanyaje? Amekwisha kuzini naye wapi? Moyoni mwake. Maana yake nini? Maana yake Yesu anasema ninawaletea maisha ambayo ni zaidi ya kutembea katika mwili. Nyie mnahesabu zinani mpaka mtu atakapochukua mwanamke na kwenda kulala naye, lakini uhalisia ni kwamba pale utakapomtazama mwanamke na kutamani kulala naye, tayari umezini naye. Je, kama ananielewa sasa?
Amen.
Okay, sasa tusikilizane vizuri. Ndio maana anasema ule mstari wa 6 niliosoma kwa kwanza, anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Maana yake ni kwamba mambo yote yaliyokaa katika mwili ni mauti. Kwa nini? Kwa sababu mwili umekufa. Mwili umefanya nini? Sema mwili wangu umekufa na hakuna uzima katika mwili.
Mwili wangu umekufa na hakuna uzima katika mwili.
Naelewana vizuri hapa?
Amen.
Okay, anasema mstari wa 7, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Anasema nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii, nia ya mwili haitii sheria ya Mungu na haiwezi kufanya nini? Haiwezi kutii. Kwa hiyo ukaishi maisha ya mwilini na ukajitahidi kumpendeza Mungu kwa maisha ya mwilini, kwa kuisukuma akili yako kupeleka mwili vile unavyofikiria kwamba itampendeza Mungu. Maandiko yanasema nia ya mwili haiwezi kutii sheria ya Mungu. Kwa hiyo unajisumbua bure kama uko ndani ya Yesu. Anasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Sikia mstari wa 9 anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwafuata Roho. Nasikia hii kitu. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, wote hapa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Na kwa sababu hiyo maandiko yanasema sisi sasa ambao tuna Roho wa Mungu ndani yetu hatufuati tena nini? Tena mwili. Lakini hatujaondolewa uwezo wa kufuata mwili. Anasema kwa asili, kwa sababu ya Roho anayekaa ndani yetu, hatufuati tena mambo ya nini? Mambo ya mwili, bali kwa kufuata nini? Kwa kufuata Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, Mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Hapo ulipo, si unaye Yesu? Maandiko yanasema mwili wako umefanya nini?
Umekufa.
Kilichoua ni nini?
Dhambi.
Tunaelewa sasa?
Amen.
Mwili unao na dhambi iko katika mwili huo, na kwa sababu dhambi inakaa kwa mwili wako, maandiko yanasema mbele za Mungu huo mwili ni nini? Ni mauti. Nataka watu waelewe hii kitu. Kifo cha mwili mbele za Mungu ni uwepo wa dhambi ndani ya mwili wako. Tunaelewana sasa? Kifo cha mwili mbele za Mungu ni uwepo wa nini? Wa dhambi ndani yako. Niliwaambia ukisoma ile Wagalatia sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 15. Okay, Pastor Mode nenda pale. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 15 16. 15 16.
Wagalatia sura 5 15 na 16 nasema, lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana.
Hebu. Wagalatia sura ya 5.
Ndio.
Huo ni mstari wa ngapi umesoma?
15.
Okay, nenda wa 16.
Basi nasema, enendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
Basi nasema enendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za nini?
Za mwili.
Okay, nataka wakati unasoma hii Wagalatia ukumbuke kile tulichokisoma. Kile tulichokisoma. Ule mstari wa 10 katika Warumi sura ya 8. Ule mstari wa 10 nataka nirudie alafu tutasoma hiyo Wagalatia. Anasema na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Kwa hiyo yeyote aliye na Kristo ndani yake, mwili wake umekufa kwa sababu ya dhambi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mwili wa kila mmoja una nini? Una dhambi. Tunaelewana sasa? Kwa hiyo dhambi usitafute kokote kule, bali inakaa wapi? Inakaa mwilini. Na yeyote yule anayemnyoshea mwenzako kidole kwa sababu ya dhambi fulani uliyoiona kwake, na kuhakikishia hujaona za kwako, kwa sababu katika mwili wako zote zinakaa.
Amen.
Na maandiko yanasema mwili umekufa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhambi. Sasa Wagalatia anasemaje?
Anasema, basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Ndio.
Mwili ni wa kwako.
Amen.
Lakini maandiko yanatueleza ya kwamba wewe na mwili ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Wewe si mwili. Anasema enendeni kwa Roho na wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Maana yake ni kwamba ukaacha tu kufuata mambo ya Roho, unachokiishia ni tamaa za mwili wako. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hello? Na ndio maana hata katika makanisa yetu kuna wakati tunawahukumu watu ambao wametenda dhambi na hata kuwashughulikia kweli kweli. Sikiliza, mambo mengine yanafanyika kwa sababu ya tamaa. Kuna mtu anatamani tu kumuona mtu mwingine anahangaika au anaaibika au anafanya nini? Anadhalilika. Yaani ni tamaa yake, na yeye pale yuko mwilini analitimiza kusudi kwa kutumia maandiko, tena maandiko ambayo leo hayana kazi kwa kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za nini? Tamaa za mwili. Endelea kusoma.
Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho,
Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho,
na roho kushindana na mwili.
Na roho kushindana na mwili.
Kwa maana hizi zimepingana,
Kwa maana hizi zinapingana, Hata hamwezi kufanya mnayotaka.
hata haziwezi kufanya mnayotaka.
Endelea.
Lakini mkiongozwa na Roho,
Lakini mkiongozwa na Roho, Hampo chini ya sheria.
hampo chini ya sheria. Basi.
Okay. Kwa nini aseme lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria? Maana yake ni kwamba kila utakapokuwa katika mwili na wewe ni Mkristo, moja kwa moja utarejea kwenye nini? Kwenye sheria. Oh, sijui kama mmeelewa. Ngoja nikuoneshe anachokisema Paulo hapo. Anasema lakini mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria.
Maana yake ni kwamba sheria haina mamlaka juu ya watu wanaoongozwa na nini? Na Roho. Na haina hukumu. Kwa nini? Kwa sababu kuongozwa na Roho ni sawasawa na kutembea katika nini? Katika sheria. Si kwa sababu ya kuikariri kichwani mwako, usifanye hivi, usifanye hivi, no. Kwa sababu uko katika uhuru ndani ya ufalme wa Mungu. Lakini mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria. Maana yake kama unataka kuwa chini ya sheria, acha kuongozwa na Roho, ishi maisha ya mwilini. Na ukianza kuishi maisha ya mwilini, hakuna siku utaiweza sheria. Maana mambo ya sheria hayawezekani katika nini? Katika mwili. Hayawezekani. Na ndio maana Yesu alikuja. Lakini mkiongozwa na Roho hapo chini ya sheria. Na hii ndio sababu Wakristo wengi wanakuwa hawana ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu wanaishi maisha ambayo kila akikaa akajitathmini mienendo yake, mizunguko yake, njia zake, anakuta amejaa hatia mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unajitathmini katika jicho la nini? La sheria, sio katika jicho la nini? La Roho. Ukitathmini siku yako ilivyoisha, unagundua una makosa kadha wa kadha, na tayari ufahamu wako unajua ya kwamba mtu yeyote aliye na makosa tayari ni adui wa nani? Ni adui wa Mungu. Mungu afanye nini? Mungu hamkubali, si ndio? Mungu hamkubali. Na kama Mungu hamkubali, kwa hiyo hata unapokuja mbele za Mungu unakuja kidhaifu sana. Sawa sawa? Unakuja kidhaifu, ndio ile mpaka ukifika mbele za Mungu inabidi kwa matendo ya sheria uanze kwanza mnaita kujitakasa, si ndio? Mnaanza kujitakasa, unaanza kumwambia Mungu unisamehe, na unajua Mungu, mimi kwa kweli nilikuwa nimekusudia kabisa mambo haya nisije, si unanielewa sawa sawa? Yaani unaanza kuongea na Mungu vitu vya hovyo hovyo. Ya sikukusudia, na wengine waga wanamwahidi mpaka Mungu, Mungu sintorudia tena, unisamehe, sintorudia tena, sintorudia tena. Kesho ikifika ni yale yale uliyosema hautorudia tena, umeyarudia. Unajipa moyo, Biblia inasema Mungu ni wa rehema, ni wa rehema. Lakini muda wote, kila saa unapoenda mbele za Mungu unakuta wewe ni nani? Ni mdhaifu na mkosaji. Kila unapoenda mbele za Mungu wewe ni mdhaifu na ni mkosaji. Kila ukienda mbele za Mungu wewe ni mdhaifu na ni mkosaji. Ni lini utakwenda mbele za Mungu kwa ujasiri? Waebrania anasema tukisogelee kiti cha enzi cha rehema cha Mungu kwa nini? Kwa ujasiri. Ni wangapi wanakwenda mbele za Mungu kwa nini? Kwa ujasiri. Kwenye nyakati zote unakuta Wakristo makanisani ni wakulia tu mbele za Mungu kwa sababu ya udhaifu ambao wamekuwa nao muda wa wiki nzima, muda wa siku kadhaa, muda wa My Lord, my God. Lini watu wenye akili kama hizo watadhihirisha uweza wa wana wa ufalme? Ni lini watu wenye akili kama hizo watadhihirisha nguvu za Mungu katika ulimwengu? Lini? Watu ambao kila akijitazama anakuta ana mapungufu, kila akijitazama anakuta ana hatia ya dhambi, kila akijitazama anakuta kuna shida mahali fulani. Ni lini mtu huyo ataelewa ya kwamba yuko ndani ya ufalme na humo ndani ya ufalme anapaswa kuishi maisha ya tofauti? Ni lini? Na ndio maana Ukristo imekuwa ni kitu dhaifu sana. Nikamwambia fanyeni rokoo zenu, fanya uchunguzi, utagundua waovu wote wa dunia wamejificha wapi? Makanisani. Kwa nini? Kwa sababu pamejaa watu dhaifu. Wachawi wote wamejificha wapi? Kanisa. Kwa nini? Kwa sababu humo wanajua makanisa yamejaa watu vipofu na dhaifu. Hakuna hata mmoja anayeona wala anayesikia. Na ndio maana makanisa yote yamepoa. Utagundua yana moto wakiwa wanaomba maombi, wanaomba maombi ambayo hayana nini? Hayana matokeo.
Maombi yasiyokuwa na majibu, maombi ambayo mwisho wa siku mtu anakata tamaa. Oh, inafika mahali anasema ya kumpenda Mungu ni kazi sana, kumjua Yesu ni kazi, inahitaji moyo. Jipe moyo, mtu wa Mungu, utafika. Si unanielewa eh?
Amen.
Jipe moyo, utafika. Oh, Yesu akasema, ukitaka kunifuata ujitwike msalaba wako unifuate. Kwa hiyo kila siku umeubeba msalaba, umeubeba msalaba. Mungu wangu. Kwa hiyo tunawabeba msalaba kila siku, wanavumilia mateso ya dunia ili siku moja Yesu aje, na akija ndipo yaishe. Maandiko hayasemi hivyo. Maandiko hayasemi kwamba tuishi duniani tunateseka, tunanyanyasika, tunavumilia. Oh, tumeubeba msalaba. Shida juu ya shida, dhiki juu ya dhiki. Nasikitisha sana kuwa na kanisa la waombolezaji badala ya kuwa na kanisa la washindi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kanisa limejaa maombolezo badala ya vifijo vya sifa na shangwe na utukufu kwa Mungu, kwa sababu ya udhihirisho wa matendo makuu ya Mungu ndani ya maisha yetu, kwa sababu ya matokeo ya vile tulivyo. Si kama unanielewa sasa?
Amen.
Yaani unapotembea hivi wala hata mapepo hayashtuki, yanaona umejaa vilio tu, yanaona umejaa mateso, na yakiamua yanakuongezea na mengine. Hayaoni ujasiri wa mwana wa Mungu, hayaoni mamlaka ya mwana wa Mungu, hayaoni sifa na utukufu ulivyovibeba. Oh, sharabaya. Huwa inahuzunisha sana. Nirudie kusoma ule mstari wa 10, anasema, na ikiwa Kristo na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Anasema miili yetu iko katika hali ya kufa. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi inayokaa ndani yake. Na kitu pekee kinachoweza kuikomesha dhambi katika mwili ni roho anayekaa ndani yako. Anasema kwa huyo roho anayekaa ndani yako unaweza kuuisha, yani unaweza ukaupa uhai mwili ulio katika hali ya nini? Ya kufa. Sasa unaweza ukamwelewa Paulo katika ile sura ya 12 ya Warumi anaposema, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Na mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, kwa maana ya akili zenu. Tujue ya kwamba tayari maisha yetu yamehama, sisi si watu wa mwilini tena, na chochote ambacho ni deni la walio mwilini haiko juu yetu tena. Maana hatufuati mambo ya mwili, bali twafuata mambo ya nini? Twafuata mambo ya roho. Okay, nini kinafuata? Kinachofuata kuanzia sasa, tujifunze ni jinsi gani tunaweza tukaanza kufuata mambo ya nini? Mambo ya roho.
Amen.
Tunaanzaje kuyafuata mambo ya roho? Nilikufundisha kitu cha kwanza, ulikuwaje Mkristo? Ulikuwa Mkristo kwa kumwamini Yesu, na ulipoamini ukazaliwa kwa roho, ambako tunaita ni kuzaliwa mara ya pili. Nikasema kitendo cha wewe kujua ya kwamba wewe ni Mkristo na uko ndani ya Yesu, na kwa hiyo hauna deni mbele za Mungu, na Yesu akija mbinguni unakwenda, hayo yote hauna jinsi ya kuweza kuyatolea ushahidi kwa jinsi ya mwili, si ndio? Hamna, bali ni mambo ya nini? Ya imani.
Amen.
Ni mambo ya imani.
Yaliyo katika roho. Kwa hiyo kama vile ulivyoweza kupokea imani hata leo una ujasiri wa kusema mimi ni Mkristo na hauwezi kutoa ushahidi, ndiyo jinsi ambavyo unapaswa uanze kutembea kutokea kwenye hatua hiyo. Hatua yako ya kwanza ya imani iko hapo, jinsi ulivyoamini ya kwamba mimi ni Mkristo, Yesu yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake. Nani kakuthibitishia? Nani kakupa ushahidi? Hakuna, kwa sababu hauhitaji ushahidi, unahitaji kuamini. Kama umeweza hatua hiyo ya kwanza ya kuamini na imani yako imeweza kufika mahali ikakupa ujasiri hata wa kujitambulisha ya kwamba mimi ni Mkristo, basi kama vile imani ilivyoweza kukuweka kwenye mstari huo, ndivyo ambavyo inaweza kukuweka kwenye mstari wa matokeo makubwa zaidi. Jinsi ya kuishi na kufuata mambo ya nini? Mambo ya Roho. Anza kubadilisha fikra zako, kuorganize akili zako vizuri. Unapoanza kutembea na kuishi, unayaona mambo, unalitazama neno la Mungu linasemaje. Kuna hali zinatokea, kuna mambo yanatokea. Je, una react vipi? Unatendaje? Utareact kama watu ambao hawajaokoka au una react kama mtu aliyeokoka? Lazima uanze kutofautisha maisha yako na ya watu wengine. Paanze kuwa na tofauti. Sentensi zako, misemo yako ianze kuwa na tofauti na watu wengine. Hapa siongelei habari ya matendo mema, hapa ninaongelea habari ya ufahamu. Ni nini unachokijua kuhusu siri ya Kristo ndani yako? Huyo Yesu unayesema yuko ndani yako, amekaaje ndani yako? Kama umeweza kuamini ya kwamba Yesu anakaa ndani yako, mambo mengine ya imani yanashindikanaje? Na hapo ndipo utaelewa ni kwa nini Yesu akasema, oh, hao waniaminio na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha nyingine, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watafanya nini? Watapata afya. Okay, mambo haya yote yanatokeaje? Mambo haya yote yanatokea kwa wale walioamini, hao waaminio, hao ambao kuanzia saa walipoamini hawatembei tena kwa kufuata mambo ya mwili, bali kwa kufuata mambo ya Roho. Okay, labda ngoja nikuoneshe kitu. Nikuoneshe kitu. Anasema ule mstari wa 12, nataka usikilize mambo haya kidogo kwa haraka. Anasema basi kama ni hivyo ndugu, tu wadeni, si wadeni tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali mkiafisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Mkiafisha matendo ya mwili kwa roho mtafanya nini? Mtaishi. Okay, ngoja nikuoneshe mfano wa hili. Ni vipi unayafisha matendo ya mwili kwa roho? Maana yake ni kwamba ni kitu gani mwili wako unatamani ufanye saa hiyo? Wakati mwili wako unatamani ufanye jambo fulani, tayari wewe unajua kabisa ile jambo si zuri na si jema. Yaani roho yako inajua, okay. And this will help you. Hii itakusaidia. Mwili wako unatamani ufanye jambo fulani. Ni nani anayefanya hilo jambo kati ya mwili na wewe? Tunaelewana? Ujiulize hicho. Halafu wewe unakuwa na uwezo wa kuukatalia mwili kwamba sintofanya nini? Sintofanya. Tunaelewana? Sintofanya. Na ukiacha kufanya, mwili hauna unachokufanya. Haukuchapi bakora, wala haukufukuzi, wala haukupeleki kokote. Tunaelewana vizuri? Sasa nataka ujiulize kile ambacho ulitaka kwenda kufanya, halafu ukasema sintofanya. Huyu mtu ambaye muda huu anasukumwa afanye jambo, halafu hakuna anayeona jinsi anavyosukumwa, ni yeye mwenyewe tu. Sijui unanielewa? Halafu huyo huyo anasema no, hapana, hili sifanyi, anaacha. Okay. Kama ungelifanya, ungelifanya kwa faida ya nani? Ungelifanya kwa faida ya nani? Na ulipoacha uliacha kwa faida ya nani? Nataka ujiulize maswali hayo. Alafu nataka ujiulize, hivi mimi ni nani? Mimi huyu ambaye anatumwa akafanye, Alafu mimi huyu huyu naweza nikakataa nisifanye, lakini kuna muda mimi huyu huyu nakwenda na okay, sasa mimi ni nani na mwili wangu ni nani? Tunaelewana sasa? Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba kuna maisha zaidi ya mwili wako, lakini umechagua kuishi maisha yaliyofungwa na nini? Na mwili, kwa sababu wewe sio mwili. Kwa hiyo kama vile ambavyo mwili wako ukitaka ufanye jambo fulani ama ukishawishika kufanya jambo fulani, unakwenda unalifanya. Unapolifanya lile jambo, umelifanya kwa faida ya mwili, kwa maana ya kwamba maandiko yanasema tu watumwa si watumwa wa mwili hata tufanye mambo yake. Kwa hiyo unapokwenda ukafanya jambo ambalo mwili wako umetamani au umetaka ulifanye, maana yake nini? Maana yake umechagua kuwa mtumwa wa nini? Kwa hiyo una mwili ambao wewe unauita ni wa kwako, lakini kumbe sio wa kwako, ni wewe ndio umekuwa mtu wa nini? Unaelewa sasa? Kwa sababu kama mwili ungekuwa ni wa kwako, basi ungeupeleka vile unavyotaka wewe, lakini mwili si mali yako, mwili ni bwana wako, na ndio maana unafanya kile mwili wako anafanya nini? Anataka. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kupitia tu mfano huo unaweza ukaelewa, okay, sasa kama kuna mimi ambaye ninaweza nikakataa kufanya kile kitu mwili wangu unataka na nisiathirike chochote, kumbe kuna mimi ambaye ninaweza nikafanya kitu ambacho roho yangu inataka. Kwa hiyo tunapoacha kuyafanya mambo ya mwili, muda ule ambapo mwili wako ulikuwa unatamani ufanye jambo fulani, sawa, nataka ujue ndani ya muda huo huo kuna jambo roho yako ilikuwa inataka ufanye. Sasa ukichagua kuacha kufanya kile kitu cha kimwili, muda huo huo tafuta ni kitu gani cha kiroho ulitakiwa kufanya. Maana yake kama roho unajua ni jambo gani natakiwa kufanya. Kwa hiyo una switch tu, unaacha kwenda kushoto unakwenda kulia. Shida wengine huwaga mnaacha kufanya lile jambo la mwili, alafu mnabaki mmesimama, hamna cha kufanya nini? Cha kufanya. Na kwa sababu hiyo unajikuta sasa roho yako haiwezi kujifunza jinsi gani ya kuutawala mwili, kwa sababu hata hauyatendi yale yaliyo ya nini? Ya roho. Umeuzuia mwili kufanya hiki cha kimwili, ndio haujafanya. Nini ulichofanya? Hiyo ndio saa sasa pia unatakiwa ujue, okay, nimekatazwa. Ndio waga nasema kuna nafsi moja inaniambia nifanye hivi, nyingine inaniambia usifanye. Okay, unapoifuata ile iliyosema usifanye, imekwambia ufanye nini? Maana kama kuna jambo umeacha kulifanya upande wa mwili, kuna jambo unatakiwa ulifanye upande wa nini? Upande wa roho. Vile ndio kuifuata roho. Kwa hiyo usikae tu huna cha kufanya, mwisho wa siku utajikuta unarudi kufanya nini? Ya mwili. Kwa nini? Kwa sababu umekaa hauna cha kufanya. Na wengi wao wanakwamia hapo, anajikuta amekataa kufanya labda ni uovu fulani au ni jambo fulani baya, anahisi ule ndio Ukristo. Ukristo ni zaidi ya kuacha kufanya, ni kwenda sasa mbele zaidi ukafanye kile kilicho cha kiroho, kile ambacho saa hiyo kiko kina kiu, lakini kwa sababu akili yako ilibebwa sana na mambo ya mwili, kwa hiyo hata saa unapokataa kufanya mambo ya mwili, bado akili hiyo hiyo haiwezi kusikia ile sauti ya kwamba sasa ni saa ya kufanya jambo fulani. Haiwezi kusikia, haiwezi kusikia. Ndio maana ni lazima uanze kuitrain, uanze kuifundisha akili yako kugeuka. Mgeuze kwa kufanya upya akili zenu. Saa unabatilisha mambo ya mwili, ndio saa ambayo unaamsha mambo ya nini? Mambo ya roho.
Amen.
Unaweza ukakimbilia kusema, mchungaji, kwa hiyo nikikataa kufanya jambo la mwili natakiwa nende nikaombe, si ndio? Ndicho roho amekwambia uombe. Unasikia roho yako inakwambia kaombe. Kuna watu wengi wanasema ukishakataa hivyo unarudi unaanza kuomba. We, hata mwili wako unaweza ukakwambia kaombe. Unanielewa? Ngoja nikwambie. Ulishawahi kuwa unaomba alafu saa hiyo uko naomba unawaza vitu vingine? Eh? Sasa nini kinaomba hapo? Wewe ndio uko unaomba au kinywa chako ndio kinaomba? Nani yuko anaomba? Yaani kama ni wewe unasema niko naomba, alafu muda huo uko kwenye maombi, unaendelea na maombi, muda huo akili yako kuna kitu inawaza, inaleta majibu, inatoa hiki, inapeleka. Lakini uko kwenye nini? Nani yuko anaomba?
Sio, unanielewa? Ndio maana ni lazima tuanze kujifunza, tuanze kujitrain kwamba saa nimekataa sauti ya mwilini, natakiwa kusikia sauti ya nini? Ya Roho. Nijifunze kuyafuata mambo ya Roho. Unaweza ukajikuta labda upo, kuna mambo yanaendelea kwenye maisha yako, labda ni magumu. Sikiliza, anza kufanya kama mtu asiyekuwa na akili. Kwa nini nakwambia kama mtu asiyekuwa na akili? Kwa sababu akili yako imebebwa na mwili wako au imejaa mwili wako. Kwa hiyo saa utakapoanza kufanya vitu ambavyo mwili wako hautaki, maana yake utajiona kama hauna nini? Hauna akili. Kwa sababu lazima ibadilike akili. Sikiliza, lazima uanze kwenda kinyume na utashi wa mwanadamu wa kawaida. Kuna mambo yanaendelea kwenye maisha yako, unasimama kwa miguu yako ndani kwako au chumbani kwako au hata barabarani ukiwa uko unatembea, unasema najua Kristo anakaa ndani yangu na uweza wake unaishi ndani yangu, nina uweza wa kuyafanya yasiyowezekana yakawezekana. Peke yako. Kuna tatizo linaendelea, labda biashara yako haipati wateja, unaanza kusema biashara yangu siifanyi kama wanadamu wanavyofanya, na wala wateja wangu si wanadamu, wateja wangu wanatoka rohoni. Ulimwengu wa roho unapaswa kuletea wateja. Unaanza kuita wateja kwa biashara yako, unaanza katika jina la Yesu Kristo, naitakasa biashara, naita wateja kutoka mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Siku hii ya leo haitoisha bila biashara yangu kumalizika. Okay, saa hiyo kuna sauti itakwambia huko unafanya upuuzi, huko unafanya ujinga. Sikiliza, kama haujafanya ujinga, haujaweza mambo ya roho. Sijui kama unanielewa. Kila jambo ambalo akili yako inakwambia haliwezekani, hilo hilo anza kulishughulikia. Yaani mahali ambapo unaona akili yako inasema kuna kitu hakiwezekani, no, sio roho amesema. Maandiko yanasema katika Bwana mambo yote yanafanya nini?
Inawezekana.
Yanawezekana.
Amen.
Kwa hiyo ukaona mahali fulani akili yako imefika mahali inasema hapa nimefika mwisho kwa kweli, hili sasa haliwezekani. Ndio, haliwezekani kwa wewe mtu, lakini kwa wewe mwana wa ufalme linawezekana. Chukua hatua. Unajiambia tu okay, hapa mtu amefika mwisho, ila mwisho wa mtu ndio mwanzo wa mtoto wa nini? Wa ufalme. Unaanza kuchukua hatua. Unaanza kuchukua hatua kwa kumaanisha kabisa, mpaka utakapojiona ni kichaa aliyepotea njia. Yaani hapo hata kabla watu wengine hawajakuona ni kichaa. Sikiliza, hautaweza kustahimili mikiki mikiki ya kuitwa kichaa na watu wengine kama haujastahimili mikiki mikiki ya kujiita mwenyewe kichaa.
Amen.
Je, kama unanielewa vizuri?
Amen. Amen.
Kwa sababu saa utakapoendelea peke yako utaanza kuyaona matokeo ambayo hakuna mtu mwingine anayaona. Utaanza kuona jambo fulani ambalo lilikuwa limeshindikana, unaona limeanza kuwezekana, limeanza kuwezekana, hili nalo limewezekana, hili nalo limewezekana. Unajua kinachofuata? Imani inakuwa. Hiyo ni ushahidi wako mwenyewe. Hapo hujafanya mambo yanayohusu watu wengine, hapo unafanya mambo yako. Kwa hiyo shuhuda ni wewe mwenyewe. Unaanza kuona matokeo, lakini hayakuja kirahisi. Saa ulipoanza kuomba hayakuja hapo hapo. No, lazima uombe kiasi kwamba matokeo hayaonekani mpaka unaanza kuona sauti zinakuambia ndani yako, wewe utakufa unafanya hivyo hivyo, huna akili, chukua hatua nyingine. Na ukaiweza ukaishinda hiyo sauti, unasema bora nife niko ninafanya hivi, basi Mungu atakuwa sio mimi, Mungu atakuwa ni Mungu na neno lake, na basi kwa sababu hiyo nitaamini mimi sio kiumbe cha kiroho. Lazima ujiambie maneno hayo. Sikiliza, utashangaa mwisho wa siku, baada ya wiki, baada ya mwezi, zile sauti zinaanza kunyamaza, na zikinyamaza unaanza kuona matokeo moja baada ya jingine, taratibu taratibu. Hapo ndipo ujasiri unaanza kujengeka ndani yako.
Kwa sababu umeweza kujisaidia, ndipo kesho unaweza kukuta mtu mwingine ana shida, ukamwambia usiogope, tuna Mungu anayeweza haya. Hautosema tu tuna Mungu anayeweza haya na kati hauna ushahidi wa kufanya chochote. Mungu hajawahi kukufanyia chochote. Hakuna chochote ambacho kupitia wewe kilishawahi kufanikiwa. Unaendaje kumwambia mtu mwingine usiogope, Mungu anaweza yote, na kati huna ushuhuda wowote? Na tuna Mikristo mingi imejaa ndivyo ilivyo hivyo. Inasema Bwana atakupigania, Bwana yuko upande wako. Ulishawahi kumuona upande wako wewe? Au umekariri tu maneno? Sijui kama unanielewa.
Amen.
Lazima kuna saa uishi maisha ambayo utaanza kutembea kwa ushahidi wa mambo yako mwenyewe. Sijui kama mnanielewa nyote watoto wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ai, ai, ai. Mambo haya huwa yanakuwa magumu kwa sababu kanisa halikuzoeshwa. Nifungulie Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Nikamalizie pale. Wakorinto wa kwanza ile sura ya pili.
Mstari wa ngapi?
Saprakadae. Anzia mstari wa kwanza. Soma maneno mengi yakaposha. Nataka msikilize maeneo haya.
Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu,
Basi ndugu zangu, huyu ni Paulo anawaambia watu wa Korinto. Nataka wasikilize mambo aliyowaambia. Anawaambia basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu,
sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno.
Anasema sikuja niwahubiri nini?
Siri ya Mungu.
Kila mmoja sema siri ya Mungu.
Siri ya Mungu.
Rudia tena, siri ya Mungu.
Siri ya Mungu.
Huwa ninawaambia watu sana, shika hii, mambo ya Mungu ni ya siri.
Amen.
Mambo ya Mungu ni ya nini? Ni ya siri.
Ya siri.
Na ndio maana unaona lazima utengeneze ushuhuda wako wewe binafsi. Lazima wewe uanze kuwa shuhuda wa maisha yako kwa matokeo yako mwenyewe. Yaani zinakuweko siri unazijua wewe. Na Mungu ili akuongeze ni lazima uwe mtu wa sirini. Kwa maana ya kwamba saa unapoanza kushughulika na mambo yako, labda afya yako ni ya mgogoro, nyumba yako ina mgogoro, ina shida, ina tabu. Sikiliza, kuwa unatembea ndani ya hiyo nyumba kama kichaa, ukizungumza maneno ya rohoni, roho yako inaugua. Katika jina la Yesu Kristo, ninarekebisha mambo ya nyumba yangu, narekebisha shida ya watoto wangu. Unashughulika yani mpaka utakapojihisi hivi niko nachanganyikiwa. Nasema Yesu, niko nachanganyikiwa vizuri, nachanganyikiwa katika nani? Katika Kristo.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Huo ni ushuhuda wa sirini mwako wewe mwenyewe. Sasa nataka uelewe hapa kitu alichokisema Paulo. Hebu endelea kusoma pale.
Anasema sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno,
Sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa, nami nalikuwapo kwenu.
wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Nami nalikuwapo kwenu
Endelea.
katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi, na neno langu la kuhubiri kwangu
Katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi, na neno langu na kuhubiri kwangu
hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu,
hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nini?
bali kwa dalili za Roho na za nguvu, na za nguvu,
Bali kwa dalili za Roho na za nini?
na za nguvu.
Paulo anasema alipokwenda Korinto kuhubiri, anasema hakuenda na maneno yenye hekima na uwezo wa kushawishi akili za wanadamu.
Ndio.
Anasema bali alichokwenda nacho ni dalili za Roho na za nguvu.
Amen.
Anasema pale katika Kiingereza, but in the demonstration of what? Of what? Of spirit and power. Anasema bali nilikuja ili niweze kudhihirisha uwezo wa Roho na nguvu.
Amen.
Unawezaje kwenda na ujasiri kwa no? Lazima alikuwa na ushuhuda binafsi, anajua ni mambo gani Mungu anaweza akafanya kwa sababu alishafanya. Sio kama unanielewa?
Amen.
Alishafanya, alishamuona akifanya. Kwa hiyo anapokwenda kwa watu, anakwenda kama vile Mungu ambavyo huwa anafanya nini? Huwa anafanya. Hatafuti kushawishi watu wala kubembeleza, anakwenda kwa ujasiri ule ambao umezaliwa na kile alichokiweka wapi? Alichokifanyia kazi ndani yake.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jinsi ya kuishi na kutembea katika ufalme. Jinsi ya kuishi na kutembea katika ufalme.